A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, mama yake amebeba mimba yake kwa tabu na kumzaa kwa tabu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na kubeba mimba yake na kumwachisha ziwa ni kwa uchache ni miezi 30. Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, hata anapofikisha balagha yake na kuwa na miaka 40. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Mtoto mwema husema, E Mola wangu, niwezeshe nishukuru neema zako ulizonitunuku mimi na wazazi wangu. Wa an a'mala salihan tardah, na uniwezeshe niweze kufanya vitendo vizuri unavyovipenda. Wa aslih li fi dhurriyyati, na unitengenezee watoto wangu. Inni tubtu ilaik, na hakika mimi ninatubu kwako. Wa inni minal muslimin, na kwa hakika mimi ni miongoni mwa waliosilimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mafunzo yatokanayo na aya hii, kwanza, tunapaswa kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Pia tunapaswa kumheshimu sana mama, kwani Mtume naye alisisitiza hivyo. Pia tunapaswa kushukuru neema alizotunuku Mwenyezi Mungu, kwani hakuna mwingine anayetoa neema isipokuwa ni yeye tu. Pia tunapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wazazi wetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.